Ni Simba Sports Club, taa nyekundu zimewaka, wanalunya si watoto wa msituni, hawa ni watoto wa mbugani wanapita, na hivi ndivyo ambavyo wanavyo act wakati wote, na hivi ndivyo ambavyo wanavyoishi wakati wote, ni wote wakiwa na furaha katika mazingira ambayo ni magumu, katika mazingira ambayo of course ni yasitomfahamu. Simba Sports Club ni moja kati ya timu ambazo mashabiki wanakuwa na furaha kwelikweli na wanaamini katika mchakato, kwa maana ya ile kauli inayoishi ndani ya midomo ya watu wengi ya kwamba trust is a process, kwa maana ya kwamba amini mchakato ndicho kitu ambacho of course wanaishi nacho hawa wachezaji, lakini pia ndio kitu ambacho wanaishi nacho muda wote. Tunavyozungumzia Simba Sports Club, tunazungumzia moja kati ya brandi kubwa Afrika na duniani kote kwa ujumla. Wachezaji wa Simba ambao wamewasili hivi leo katika viwanja vya mazoezi, lakini pia ni wachezaji ambao tayari wamekwisha fika katika eneo husika kwa ajili ya kupata usafiri kuelekea katika mechi za mwisho kabisa za msimu, lakini pia ni katika kujiweka sawa na kuhakikisha kila mchezaji ambaye alishiriki ipasavyo na alishiriki katika mazingira ambayo ni mazuri kwa namna moja ama nyingine, basi atapewa nafasi pia kuendelea msimu ujao. Na kwa wale ambao wachezaji walikuwa walionyesha raw performance, kwa maana unsatisfiable performance, basi they will no longer be a part and parcel of Simba Sports Club and next season. Speaking about Barua Edwin ni mchezaji mzuri, lakini pia tukimzungumzia Clatous Chota Chama, one of the best player. Tunapomzungumzia pia watu wengine wengi ndani ya kikosi cha Simba, of course it's so far so good, they have shown the good performance, but there are some inconveniences about Saido Ntibazonkiza. There are some inconveniences about Sadio.